Shalom, Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Anayeongea hapa ni Veronica Lucas. Kama ni mara yako ya kwanza, nikukaribishe sana ndugu katika Kristo, upo mahali sahihi. Leo Bwana amenipa kibali cha kuleta listi ya vipengele vya kuomba toba. Haleluya. Ni maombi ambayo Bwana alikuwa ananiongoza kupitia ROHO MTAKATIFU kuwapa baadhi ya watumishi ya, lakini sasa leo ametoa kibali na mpaka umeona nimepewa kibali cha kuleta hapa, ujue mwisho umefika. Haleluya. Bwana anataka watu tujitakase kwa kina, tujitakase kwa undani, yani ile toba nzito, sio toba ya juujuu tuliokusha kuzoea. ROHO MTAKATIFU aliyekuwa ndani yako akushuhudie haya. Haleluya. Ni maombi ambayo ROHO MTAKATIFU mwenyewe aliyaandaa. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo sasa tumkaribishe ROHO MTAKATIFU akapate kuniongoza kuelezea vipengele muhimu vya kugusia katika maombi haya. Haleluya, mtumishi wa Mungu, mjakazi wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani, nakuja mbele zako muda na wakati kama huu pamoja na watoto wako, umetukusanya kama ilivyo kawaida. Ninalitukuza na kulinua jina lako na kupa sifa, heshima na utukufu, na ikanyaga miungu mingine yote, maana ni takataka, haina umuhimu wote mbele zetu. Baba, ninakushukuru maana ni neema na upendo mkuu umeonyesha kutugaia kitu kama hichi, kutufundisha vipengele vya kujitakasa, maana ni kipindi cha kuomba toba ya kina kwa ajili ya kujiandaa na unyakuo. Baba, ninakutukuza, ninakushukuru, asante. Namkaribisha ROHO MTAKATIFU mwalimu mkuu akapate kunitumia sawa sawa na alivyokusudia, pasipo kuongeza wala kupunguza. Karibu ROHO MTAKATIFU, karibu niongoze, kamata kinywa changu, kamata fahamu ya kila mmoja, ukapate kumwelewesha yale ambayo unaenda kutuelezea. Ni katika jina la Yesu Kristo nang'oa kila roho ya mapuuza na tupa kuzimu. Nakaribisha roho yako ya hekima ikatawale kwa kila mmoja anayesikiliza. Katika jina la Yesu Kristo nafunga ujumbe wako kwa damu ya Yesu, nagongelea mwili wa ROHO MTAKATIFU na achilia damu yako ikapate kutulinda mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba hayo yote na kuamini, amen. Sawa sawa. Haya maombi nilipokea Bwana aliponipa ya maombi, au tuseme alipotupa ya maombi, tulikuwa kikundi tunaomba, akatupa listi ya haya maombi. Kuna listi ya toba binafsi, toba kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya yatima, wajane, maskini, wafungwa, kwa ajili ya mashoga, wasagaji, wafilaji, kwa ajili ya kanisa, yani zile huduma tano ambazo Bwana ameweka, kwa ajili ya mihimili mitatu ya nchi, yani bunge, serikali na mahakama. Pia kuombea roho ya uamsho na nguvu za ROHO MTAKATIFU. Na kama inavyoonyesha hapo kuna kumshukuru Mungu, maana Mungu anapendezwa na shukrani. Baada ya maombi hayo yote na sadaka, ROHO MTAKATIFU atakuongoza kadri nyie alivyowakutanisha, alivyowakusanya. Nina imani Bwana, ninaamini Bwana anakusanyaga watu vikundi vikundi, mnaweza mkawa wawili, watatu au hata kama kanisa mnakuwa mnaomba ya maombi, lakini hii ni ibada tosha, hii ni ibada kamili, haiwezi ikakosa sadaka. Kwa hiyo unakuta sadaka wengi wanasahau. Kwa hiyo Bwana akaweka kipengele cha sadaka na kila mtu waga anatoa pale ambapo anaongozwa. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo sasa haya maombi ni kuomba kila unapokutana, ni maombi ya toba. Yaani kipindi ambacho tunapewa ya maombi, Bwana alisema ni kipindi cha kujitakasa kwa kina, yaani toba ya kina. Sio tena muda wa kuomba Bwana naomba unijalie gari, naomba unijalie nini, yani maombi ya baraka. Hapana. Tutafute kwanza ufalme wa Mungu, tutafute kumpendeza Mungu. Bwana anataka nini? Anataka utakaso wa kina kwa kila mtakatifu wake. Kwa hiyo ndio maana ameachilia hivi vipengele. Kama unavyoona hapo kuna kipengele cha we mwenyewe, kuna watoto hapo tunawaleta, yani hii toba ni ya mabara yote saba, watoto wa dunia nzima. Haleluya. Kwa hiyo utaweka watoto wako hapo, utaweka watoto wa mtaani mwako, majirani zako, sehemu unapofanyia kazi, yani unajumlisha watoto dunia nzima. Haleluya. Sio kwamba ati ni unaomba tu kwa pale ulipokaa, hapana, ni maombi ya dunia nzima, mabara saba. Haleluya, mtu wa Mungu. Hayo ndio maelekezo ambayo ROHO MTAKATIFU alitujalia. Na unapowasogeza yatima vivyo hivyo, mashoga wa dunia nzima, Mungu ana watu wake bado anahitaji kupitia maombi yetu. Tunapodumu katika kuombea watakatifu, tunapodumu katika maombi, tukiwasogeza hawa ambao Bwana ametaka, kuna watu wake, watumishi wake, wajakazi wake wapo katika haya makundi bado hawajapokea hiyo neema. Kwa hiyo tunapoenda mbele za Bwana kumsihi Bwana, wanaokolewa. Haleluya, mtu wa Mungu.
Mihimili 3 ya nchi, hapo unaombea bunge, serikali na mahakama kama nilivyosema. Okay. Vipengele muhimu ni kama ifuatavyo. Ambapo sasa hapa ni kwa kila mtu, yani nikimaanisha wewe mwenyewe utajiombea maombi ya hivi vipengele, utawaombea watoto wako, utaombea yatima, wajane, maskini, wafungwa, mashoga, wasagaji, watumishi kwa wajakazi. Hivi vipengele vyote vinahusika, vinaingia humo. Kwa hiyo kadri Roho Mtakatifu anavyokupa mwongozo, anapokuongoza, unaweza ukajumuisha yote kwa sababu vipengele ni vile vile, utakaso ni ule ule. Kwa hiyo instead of kusoma moja moja, unaweza ukajumlisha wote, yani kwa imani unawasogeza mbele za Bwana na Mungu anakuwa anashuhudia, Roho Mtakatifu anakuongoza na utapata kuona kabisa maombi yanapokelewa. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kama nilipokuwa ninasema hapo nyuma, Roho Mtakatifu alivyokuwa ananiongoza kwamba tunahitaji kufanya utakaso wa kila kiungo katika mwili. Haleluya, mtu wa Mungu, kila kiungo. Kwa mfano miguu, ukija kwenye miguu hapo, miguu wakuu wa giza wanapendaga, wana tabia ya kubadili miguu, una tabia ya kufungwa miguu, unashikiliwa, unaenda sehemu unakaa unashikiliwa, duka unanunua kitu wanakushikia, yani wameweka matambiko kwa kila atakayeenda pale kukanyaga awe anarudi duka hilo hilo. Utajishangaa mbona mimi kila siku narudi duka hili hapa na mengine hapo, lakini unarudi pale pale. Hiyo ni dalili mojawapo ya kukamatwa miguu, unafungwa miguu kamba, wanaweza wakaweka shanga, wanaweza wakaweka minyororo, wanaweza wakaweka pingu, wanaweza wakaweka chochote kile kukufunga miguu, au hata kunuizia tu miguu yako ifungwe isitoke pale. Kwa mwisho wa siku ni sehemu, ni eneo la kuliombea, kukomboa nyayo. Watu wengi wanaibiwa nyayo zao. Kwa hiyo unakomboa nyayo. Kwa hiyo hapa ninavyosema hivi, kama nilivyosema, ni vipengele vyote. Hiki ni vipengele kwa watu wote ambao nimeshawakwisha kuwatanguliza kuwataja hapo mbele, wewe pamoja na watoto na hao wengine. Kukomboa nyayo. Unakuja sasa, unapomaliza hapo na Roho Mtakatifu atakushuhudia kwamba hapa ni tayari. Kama unaweza kunena kwa lugha nena. Roho Mtakatifu hivi vipengele vyote anavijua. Kwa hiyo unaponena kwa lugha utajikuta hivi vyote vimeshajumlisha, yani Roho Mtakatifu amekugusia. Lakini kama huwezi kunena kwa lugha, basi utahitajika kusoma kwenda kipengele kimoja badala ya kingine. Haleluya, mtu wa Mungu. Lakini ukiomba kwa lugha mara nyingi utakuta Roho Mtakatifu ameshavizungumzia, ameshavigusia hivyo vipengele. Yaani unanena huku Roho Mtakatifu anakushuhudia, unakuta una amani, unapewa ishara jinsi Roho Mtakatifu anavyosema na wewe, ishara ya kusonga mbele kwamba hapo utakaso wa miguu tayari. Katika miguu hapo kuna kung'oa mapando. Utatumia maandiko, kila pando asilolipanda Bwana Mungu litang'olewa. Unang'oa mapando, kuna mauti, wanaekaga mauti, wanaweka uharibifu. Mashtaka. Kitu kingine nikaambiwa kwamba kila unapoombea kiungo futa mashtaka iko kiungo. Miguu yetu unapotembea katika sehemu ovu, unapoenda sehemu ovu unakanyaga sehemu ambayo ni chafu, kule shetani anapeleka mashtaka ya hiyo miguu yako kwamba miguu yake naishitaki miguu kwa kukanyaga, kwa kufanya 1 2 3. Kwa hiyo unafuta zile hati mashtaka kwa damu ya Yesu, unachoma kwa moto wa Roho Mtakatifu hizo document, kama ni mafaili wamekupeleka, kama ni karatasi unaziteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unakuwa unatoa ushahidi, unang'oa viungo bandia, kama ni miguu bandia unang'oa, unatupa kuzimu, unarejesha. Unapong'oa unarejesha miguu yako ya asili. Haleluya, mtu wa Mungu. Katika kucha kule nishawahi kushuhudia kwamba niliona miguu yangu imepakwa, kucha zimepakwa rangi. Hiyo ni dalili mojawapo ya kifungo cha miguu. Kucha zimepakwa rangi au sometimes wanapaka ina. Kwa hiyo kwa damu ya Yesu unafuta zile rangi, unafuta kucha. Unaweza ukajiami kama hujaonyeshwa. Bwana anaweza akakuonyesha kweli. Sasa unaposhtuka unaenda unafuta. Haleluya. Lakini licha hata hivyo, kwa sababu hii ni mitego ndugu yangu, tuko katika nyakati za mwisho, vita ni vikali, utatafutwa kwa namna yoyote, lazima tupambane vita. Sasa katika vita vingine utapakwa hadi rangi. Sasa ile rangi unaenda kuitoa kwa maombi. Haleluya, ndio maana tunatakiwa tudumu katika maombi. Kwa hiyo mwisho wa siku utatoa hiyo rangi kwa damu ya Yesu, utatoa hizo ina. Kwa hiyo ni vipengele katika miguu bado. Unakata kamba za miguu, unakata hiyo minyororo. Kwa damu ya Yesu unafuta. Waga wanapiga chapa ile mihuri ya kipepo, mihuri ya kichawi katika miguu, unaifuta kwa damu ya Yesu. Haleluya. Utaipiga hiyo miguu kwa muhuri wa Roho Mtakatifu. Yaani unapofuta unaweka muhuri, kwa sababu kama neno linavyotuambia upo muhuri wa Roho Mtakatifu, unapiga pale, unaifunika. Kuna ule mamlaka katika miguu. Neno la Mungu linatuambia kila tunapokanyaga panakuwa kwetu, kwamba kuna mamlaka imewekwa katika miguu. Unapokanyaga ile nguvu unarejesha. Waga ukishatekwa huko wanaiharibu au tuseme wanaiondoa ile mamlaka. Kwa hiyo wewe unairejesha ile mamlaka katika miguu. Haleluya. Kadi maandiko yanavyotuongoza.
Kwa hiyo mwisho wa siku unapong'oa kitu unarejesha kadri Roho Mtakatifu anavyokuongoza, unapitisha sasa kama mwili wako ulivyokaa, unapandisha. Roho Mtakatifu atakuongoza. Unaweza ukaanzia juu kushuka chini au ukaanzia chini kushuka juu. Huku pia katika miguu huaga wanavalishaga soksi, wanavalishaga viatu. Kwa hiyo ni na mimi nishaye kushuhudia, nimeona ninasema hivi viatu ni vya kwangu vilikuwa vinanitosha, inamaanisha watajaribu kukuvalisha viatu. Yaani hiyo yote kuondoa utayari wako, kuondoa utayari wako miguu, miguu ni utayari. Kwa hiyo utakuta mwisho wa siku kuna ulegevu unaingia ingia, tambua kuna dalili hapo. Kama uko vizuri na Roho Mtakatifu atakushuhudia kwamba hapa kuna utayari umeharibiwa, wameiba au umefanya chochote. Kwa hiyo utavua viatu, kama uko vizuri unaona utaonyeshwa kabisa umevaa viatu, umevalishwa hata soksi. Watoto wanavalishwaga soksi, wanavalishwaga viatu vya kishetani. Kwa hiyo mwisho wa siku iko hivyo ndugu katika Kristo. Kama unavyoona mwilini unaweza ukavaa viatu, na unaweza ukavaa viatu ambavyo sio vya kwako. Yaani Bwana amekuwekea utayari, silaha ya Mungu huku miguuni, Bwana umevalishwa, umevaa utayari ambao sio wa kwako. Kwa hiyo mwisho wa siku nao kuna vitu ambavyo havitakaa sawa. Unavua vyote, Unamwomba Bwana Yesu Kristo akuvalishe utayari unaotoka kwake. Haleluya. Yaani hiyo ni silaha. Haleluya. Kwa hiyo mwisho wa siku iko hivyo. Kwenye magoti unapandisha huku kwenye viwiko, unapandisha kwenye magoti, unakuja hadi kwenye mapaja katika sehemu za siri, yani kuanzia kiuno kushuka chini. Hapo kwenye magoti unaona sasa magoti wanaweza wakapanda ulegevu, mapando ya uadui, wakaweka mihuri ya kichawi. Kwa hiyo unang'oa hayo mapando ya ulegevu na unatupa kuzimu. Unapanda bidii, unapanda ukakamavu au ujasiri katika magoti, yani uwe magoti au nguvu, unaweka nguvu, unapanda nguvu katika magoti, unafuta hizo alama za kichawi, unaweka muhuri wa Roho Mtakatifu. Unapokuja huku katika sehemu za siri, sasa hapo ndipo kuna mapando, unakuta watu wanafungwa vizazi, kuna mapando ya utasa, kuna mapando ya ushoga, kuna mapando ya usagaji yapo hapo. Kuna mapando ya magonjwa, unakuta mtu unawashwashwa tu sehemu za siri, kumbe amekupandikizia huko mapando ya magonjwa. Sasa ni wakati wa kung'oa unapofika katika huko kipengele miwasho, unakuta wale wa mashoga au wa nani wasagaji, kuna miwasho huku sehemu za siri, unakuta huku sehemu ya nyuma unakuta linyoka limekaa pale, yani ndo linasababisha ile miwasho. Yani mtu anawashwa tu kukufanywa kushiriki tendo la ndoa huku nyuma, huku mbele asikii, akishiriki huko nyuma kwa sababu ule mwasho aliompandikizia ndio anaona kwamba hapo ametosheka. Sasa hiyo imepandwa na falme za giza. Kwa hiyo inatakiwa kung'olewa hiyo miwasho. Kuna nyoka wanakaga katika viungo vya siri. Unakuta mtu huku uume, yani I mean sehemu za siri za mwanaume huku mbele ni nyoka amejiviriga pale. Kwa hiyo unakuta zinaishiwa nguvu, hazifunction vizuri. Kumbe ni nyoka amekaa hapo, ni kung'oa hizo nyoka. Haya yote nayokuelezea Bwana aliyafunua kipindi niko na wenzangu. Haleluya. Unanyonga huyo nyoka kwa damu ya Yesu, unatupa huko, unaachilia uzima. Unapong'oa, kama umepanda mauti unang'oa, unapanda uzima sehemu za siri, unapanda uponyaji, unapanda hivyo, nguvu unarudisha, unafungua vizazi, vile vizazi vilivyofungwa unafungua, unang'oa nyoka waliokuwa, unatoa miwasho. Kuna madhara waga yanatokea kwa wao wanaofanywaga ushoga, usagaji, ulawiti. Unaachilia damu ya Yesu ikarejeshe, yani ikanene mema pale, ikatengeneze hizo sehemu zilizoharibiwa ili hao ndugu wakapate kuwa salama, wakapate kuwa sawa. Haleluya. Kwa hiyo ni maombi ya kina, sio ya kunaniliwi hivyo. Roho Mtakatifu ni mwaminifu, huaga anatutia nguvu, naamini hata wewe ukianza haya maombi ya toba kina utatiwa nguvu. Haleluya. Kwa hiyo hapo hapo pia kuna kung'oa, unakuta unatoa wale watoto wa kipepo wanatotolewa hayo mapando ya uzinzi, unang'oa hizo mapando ya uzinzi. Hayo yote ni mapando. Unakuta mtu tu hamu ya uzinzi uzinzi na kujia, ni mapando adui anapanda. Kwa hiyo unang'oa yote. Na sometimes utakuta umekaa hapo unataka kumove sehemu nyingine, Roho Mtakatifu anakurudisha hapo hapo, anakuwa yani kama unapewa ishara kwamba bado kuna kitu unakuwa hujakimaliza pale. Alama za kichawi unafuta sehemu za siri, unaondoa kila uchafu. Damu ya Yesu ikatakase, ikatakase kila takataka. Hao watoto wa kipepo unaliita jeshi la mbinguni, jeshi la mbinguni kwa msaada wa Roho Mtakatifu na nguvu zake na malaika, naamini, na nguvu zake, kwa wavu wa damu Yesu unaenda wakazoe hao watoto wote wa kipepo. Zipo familia ambazo umeungamanishwa nazo, wakavikusanya matita matita, kisha unatuma moto vikateketezwe, unateketeza kwa upanga wa moto kila ushahidi walioushikilia, unateketeza mtu wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo hapo katika watoto wa kipepo ni muhimu sana mtu wa Mungu. Haleluya. Ni muhimu usiache. Nakumbuka wakati tunaomba, tunaombea watoto wa kipepo, yani Bwana amefichua hili swala.
Kuna ndugu katika Kristo alionyeshwa ulimwengu wa roho, yani mke na mme wanatembea, lakini huku nyuma yule mwanamke kuna watoto walikuwa wamemshika nguo, na hivyo kwa inaonekana alikuwa hajatambua kwamba ameshikiliwa nguo na hao watoto. Wale watoto walikuwa ni watoto wa kipepo, yani ana ndoa yake, lakini huyo mwanamke watoto wa kipepo, nishaelezea hao watoto wanatotolewaje. Kwa hiyo unakuta ni mtu unakuta umeokoka, una roho wa Mungu, lakini watoto wa kipepo wanaweza kuwepo kama umefungua mlango na kama hujawateketeza. Kwa hiyo wakawa wanamshikilia. Sasa wakati tunaomba, wale watoto wakaondoka na kipande cha nguo cha yule mwanamke. Yani tumeomba tukafanikisha kumtenganisha yule mama na wale watoto, lakini wakaondoka na kipande. Iko kipande hiko usipokiteketeza ndugu yangu, wanaenda kukushtaki hicho hicho kipande. Ni kama yale mafaili unasema, yani unachoma mashtaka. Sasa kama kuna karatasi unakuta unachoma karatasi vinabakigi vipande vipande hivi. Wanachukua hicho hicho wanakipeleka kwamba hiki kipande ni cha nguo cha huyu mama, mama yetu anaenda wapi, sisi watoto tutabaki wenyewe. Kwa hiyo iko. Kwa hiyo utaambiwa uteketeze mpaka ROHO MTAKATIFU anakushuhudia una amani, unahamia katika ombi lingine. Haleluya, mtu wa Mungu. ROHO MTAKATIFU akushuhudie hapa ninavyoongea haya. Kwa hiyo tukaona ni jinsi gani hawa watoto wa kipepo wako serious. Ni vitu ambavyo hawa watoto wa kipepo wengi wanapuuzia, lakini ni katika kuwakwamisha watu watakuwepo hawa watoto wanakwamisha watu, familia. Kwa hiyo anza kujitenga na hizi familia kama zipo, muulize Bwana. Muulize Bwana kupitia ROHO MTAKATIFU kwamba wapo watoto wa kipepo ambao mimi nimefungamanishwa nao. Mimi nilishawahi kuonyeshwa na nikamshukuru Mungu akawateketeza. Lakini sasa unatakiwa uombe kila siku. Yaani maombi yako rutini kila siku ni maombi haya haya. Utakaso wa kina, kwa sababu hii ni vita. So kwamba unaponusurika leo ukivua hivyo viatu ukifanyaje ukijitakasa imekwisha. Hapana, kila siku wataendelea, watakuja kupanda tena. Kwa hiyo ndio maana ni maombi ambayo Bwana ameinua kwa yeyote atakayenyenyekea atauona mkono wa Bwana, na Bwana atakuonyesha vingi, kwa sababu sisi tu viungo tumeonyeshwa kwa sehemu kupitia maombi, na wewe ukikaa huko utaonyeshwa vingi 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 kupitia hivi vipengele. Haleluya. Kwa hiyo kama unavyoona utapanda sasa katika ukimaliza hapo kuna tumbo, kuna eneo la tumbo. Katika tumbo tunajua kuna kitovu. Watu wanachukuliwa vitovu, kuna watu wameingizwa katika vifungo kupitia vitovu. Watoto wetu tumewazaa, sijui bibi kachukua kitovu, wanaenda waingizwa katika vifungo, wanaingizwa katika maagano. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kuwa nayo makini. Katika tumbo huko ndipo unakuta kama umeshasikiliza video iliyopita kwamba yale mafundisho ambayo Bwana alifundisha kuhusu ile Ezekiel 2 kwamba gombo la chuo lilijaza tumbo. Inamaanisha huko tumboni kuna vitu waga vinajazwa. Kama ndio mtu unakuta ndo huna tabia ya kuomba maombi ya kutapika chochote ulicholishwa, chochote ulichofanya, umelishwa, umekunywa, huna tabia ya kutapika, ndugu yangu, utakuta huko tumbo lako kuna vitu vichafu vingi, na huo ndio mlango ambao wanatumia wa kuagiza. Kwa hiyo ni maombi ya kuomba nguvu za ROHO MTAKATIFU kutapisha uchafu wowote. Yamkini wamepanda any kind of device, wamepanda mauti katika tumbo, nakuta tumbo alizai, Tumbo limebeba nani, limebeba nyoka, nyoka amekaa na kula kula watoto. Yaani wewe Mungu anakubariki lakini watoto wanaenda kushambuliwa na lile lijoka. Kwa hiyo huko tumboni ni sehemu ya kung'oa mapando, kung'oa unyoka, kung'oa wadudu, kufungua matumbo yaliyofungwa. Kuna vifungo katika tumbo watu wasizae, kufungua. Kwa hiyo unakuta ROHO MTAKATIFU atakuongoza, na unapofanya hivyo unapanda sasa, unapanda uzima, unafungua tumbo, unafungua vifungo kutokana na vitovu. Haleluya, mtu wa Mungu. Chapa wanaikaga, wanaweka viungo bandia vyote vya kung'oa, kufuta hizo chapa kwa damu ya Yesu. Tunatumia damu ya Yesu, tunatumia moto wa ROHO MTAKATIFU na silaha zake kadri ROHO MTAKATIFU anavyokuongoza. Utapanda kwenye moyo. Tunajua moyo ndipo tumeambiwa linda sana moyo wako, maana ndipo zitokazo chemchem za uzima. Haleluya. Kwa hiyo hapo kwenye moyo unakuta watu mioyo yao ikishakamatwa au wakishafungua mlango, adui anaenda kucheza na moyo, watafanya ibada za sanamu. Kwa utaomba toba. Yamkini umefanya ibada za sanamu, lakini yamkini ulienda mbele za Mungu na vinyago na sanamu. Nakuta mtu anaenda mbele za Mungu anauliza kitu, lakini huku moyoni tayari ana majibu yake, yani anataka Mungu amjibu sawa sawa na vile alivyokuwa anawaza moyoni mwake kwamba anataka jibu liwe hili. Ni kama mtu aende mbele za Mungu aseme Bwana, hivi kusuka ni sawa? Yani anataka Mungu amwambie kusuka ni sawa, wakati maandiko aishasema. Au anauliza kitu fulani kashashuhudiwa, kashasikia kwa watumishi, lakini anataka ajibiwe vile, aseme hivi, na Mungu anakujibu sawa Na vinyago vyako ulivyovibeba moyoni. Kwa hiyo unakuta huku moyoni unakuta wengi wanamwendea Bwana na vinyago. Kwa hiyo ng'oa vinyago vingine vya kupandikiza. Ng'oa vinyago, ng'oa sanamu, mwambie Bwana ang'oe zile govi za moyo, chemchem za uovu zilizochipuka azifutilie mbali, achipue chemchem ya uzima. Kuna uzito waga unaikoga moyoni, watu hawaokoki. Unakuta watu hawasikii Injili, watu hawaelewi, watu wana viburi, kiburi kipo moyoni. Kwa hiyo unakuta kuna vitu, mtu unakuta moyo wa chuki, anachukia. Anakuta moyo hekima, hakuna hekima humo katika moyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unakuta vimepandwa mauti, chapa zinapigwa katika moyo, chapa za ibilisi. Kwa hiyo ni kufuta, kukarabati, yani unaambia Bwana finyanga moyo wangu, chochote ambacho hakistahili katika moyo, iwe ni mapando, ng'oa mapando yote, iwe ni mauti, ng'oa. Panda ukarabati, ufinyange vile upendavyo, na Bwana ataufinyanga. Utatumia muda kadri Roho Mtakatifu atakavyokuongoza, atakuwa anautengeneza ule moyo, ana ukarabati, anaweka ulinzi ili ile chemchemi ya uzima isiharibike tena. Naniliu chipukizi la nini? La uchungu. Nakuta watu huku ndani kumechipuka uchungu, nakuta mtu akimwona mtu fulani tu ana uchungu kwa yale mambo aliyofanyiwa. Kwa hiyo unakuta anasema nimesamea, lakini kila akimwona yule mtu uchungu unanyanyuka. Kwa hiyo kuna uchungu bado unakaa ndani ya moyo. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo Roho Mtakatifu atataka urekebishe, kwa sababu usiporekebisha shetani atatumia huo huo uchungu. Ukishakuwa na uchungu wa mtu, na uchungu na mtu na mtumishi, maybe na mchungaji alikusema madhabahuni alifanyaje, ndugu yangu huwezi ukamwombea huyo mchungaji, na wewe kazi yako umepewa kumwombea huyo mchungaji. Kwa hiyo atakushtaki kwamba huyu hawezi kumwombea vizuri, ana uchungu, ni mnafiki. Mungu anachunguza mioyo. Kwa hiyo chochote kilichopandwa shetani anatafuta hicho hicho. Kiburi, mtu hana upendo. Kwa hiyo unamwambia Bwana niumbie moyo wa utii. Bwana alisisitiza sana kuumbiwa moyo wa utii. Wengi hatuna moyo wa utii. Ukiwa na moyo wa utii utakuwa ni rahisi sana kutii maagizo yote ambayo Bwana anayaachilia. Lakini ukiwa moyo wa kiburi utakuwa wewe ni wa kupinga pinga tu. Au ni mtu unakuta kujivutavuta. Kwa hiyo hayo yote damu ya Yesu itafanya kazi kadri Roho Mtakatifu anavyokuongoza. Utapandisha kule katika koo. Haleluya mtu wa Mungu. Kwenye koo nishai kuona kuna vitu yani kama vimekaa vimeziba koo. Kwa hiyo koo nalo ya kulitakasa kwa moto na damu ya Yesu. Chochote kilichoziba kiteketezwe, unapitisha huko juu. Kuna eneo kama unavyoona hapo, kuna eneo la kinywa. Yes. Kinywa tunajua sana kinywa ndo kwenye ulimi, ambao ulimi huu unawasha moto na kudondosha mwili mzima. Kwa hiyo ni eneo la kuomba toba, kutakasa. Yamkini wamepiga chapa katika ulimi, yani wewe uwe mtu wa kuongea ongea tu. Unaongea na kwenye wingi wa maneno hapakosekani uovu. Kwa hiyo omba hapo utakaso wa kinywa, omba futa hizo chapa. Yamkini wamebadilisha kinywa, wamekuwekea kinywa cha mtu mwingine, omba badilisha, yani iko kiungo ukitoe weke kiungo cha asili. Omba kama kuna takataka, kuna uchafu, kuna ububu ameweka, kuna uzito wowote unashindwa yani kutoa hata ujumbe. Kwa sababu gani? Kinywa ni kizito, kuna mapando ya uzito, ng'oa. Anza mwambie Bwana nikarabati kinywa changu, akuwekee jamu ya damu ya Yesu, arejeshe mamlaka katika kinywa. Yani ukinena wewe usiwe wewe ni Bwana wewe amenena. Haleluya, iwe tuke nguvu. Kuna watu unakuta mnajionaga unasema kwa jina la Yesu Kristo. Lakini kama unashindwa, yani unakuta kama ndo unapambana kwenye ulimwengu wa roho, unashindwa kutoa hata ile sauti. Yani unakuta hata ukisema unakuta ni kama yule adui yako anakucheka sometimes, anakudharau. Pale unakuta mamlaka imeibiwa, unakuta huna mamlaka. Sisi tumewekewa mamlaka kwenye vinywa. Yaani ukisema unakuta kama ni moto moto kweli. Sasa unakuta mamlaka zinakuwa zimeibiwa, unarejesha mamlaka katika kinywa, na vingine utafunika kwa damu ya Yesu na kuwekea ulinzi kinywa chako. Masikio, tunajua kwenye masikio ndipo hapa kwenye kusikia ulimwengu wa roho. Unaweza ukawa unalitoa ujumbe wa sauti hausikii chochote, au Mungu anakuletea maono, unaongea na mtu lakini husikii chochote. Mwenzako anaongea lakini wewe husikii, ni kama kiziwi wameziba masikio. Huko kwenye masikio sisi tulishaonaga funza wameziba yale matundu katika masikio. Kwa hiyo ni kuteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu hao funza. Kama nyoka amekaa, teketeza. Moto pitisha damu ya Yesu, mwambie Bwana mkono wako si mfupi, ang'oe takataka zote, sikio lile na nguvu ya kusikia irudishwe. Hii ni milango ya fahamu. Haleluya. Kwa hiyo ni milango, yamkini kuna lango la uovu limefunguka, ufunge kupitia hii milango. Nikisema hivyo nahisi utakuwa unanielewa. Ni milango ambayo adui anatumia. Yamkini ulisikiliza nyimbo za kidunia, au ni nyimbo ambazo anasema watu wameokoka, kumbe hawajaokoka, nyuma yake ni ushetani, zikaenda kuharibu masikio, zinaziba masikio. Kwa mwisho wa siku ni jukumu lako kutakasa, na sio kwamba eti ulikaa ukasema sasa naanza kusikiza. Hapana, unakuta unatembea tu barabarani kwenye daladala, hizi nyimbo Zinakuwa masikioni, unazisikia zinapenya. Kwa hiyo ni vizuri kujitakasa. Vitu vingine unakuta tu unaingizwa kwenye kushiriki dhambi bila wewe kupenda. Ndio kama hivyo kwenye daladala umewasha miziki ya ajabu ajabu, utasikia tu mwisho wa siku. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima ujitakase. Haleluya, mtu wa Mungu, lazima ujitakase, uzibue hayo masikio, urudishe nguvu. Na kama tulivyosema, kuna watu wametoboa masikio, basi yamkini ukuomba maombi ya kuvunja agano la utumwa, vunja hilo agano, utumia damu ya Yesu kuziba hayo matundu. Same to the nose, kuna watu wametoboa pua, ziba hayo matundu kwa damu ya Yesu. Unafuta chapa za kichawi katika masikio, so and so. Haleluya, katika jina la Yesu Kristo, na Bwana ataonekana. Kwa hiyo kuna macho, kuna macho hapa kwenye pua. Nilishaelezeaga kwamba niliona kwamba kuna wapepo wanatandika mkeka pale, yani kwenye matundu yale. Kwa hiyo utazibua kwa moto wa Roho Mtakatifu, utafuta chapa, utafunika na kugongelea muhuri wa Roho Mtakatifu. Yapo macho, kuna watu wanavalishwa miwani ya kichawi, yani ukivalishwa hiyo, ndugu yangu, unakuwa unaona vitu vya kutisha tu. Achana na ile Bwana anakuonyesha ili upate kujua siri. Kuna ile mtu unaona vitu vya ajabu ajabu, tunawaona wenzako wachawi wachawi, unaona wenzako ni mapepo, yani ukimwona huyu tu huyu, kila mtu ni mchawi, kila mtu ni yuko Freemason. Unakuta yani ni ili kuleta uchonganishi, kumbe umeshaibiwa macho au unakuta umevalishwa miwani sio. Kwa hiyo lazima uvue hii miwani. Wale unawaombea wavulisha hii miwani, wewe mwenyewe yamkini kama ukujiami unavua hii miwani. Kuna miwani ambayo Bwana waga ametupa sisi kuivaa kwa lengo la kuona vitu vya ndani zaidi, vitu vidogo, yani tuone kwa vitu visivyoonekana. Unakuta ulimwengu wa roho unaona, lakini kama ushai kupata ya maono, mimi nishai kuona, unakuta uko na watu, ulimwengu wa roho unaona watu kuna kitu ambacho kinapita pale, yani ni kama tuseme wenzako hawaoni lakini wewe unaona. Mko ulimwengu wa roho unaona, kuna ile mtu ulimwengu wa roho haoni, lakini kuna tuseme hatua ya kwanza, kuna watu watafungulia macho, watakuwa wanaona vitu, mnaona wote sawa vitu vinavyoendelea, lakini sasa itakuja sasa kuna ile ya ndani zaidi, yani unaona vitu ambavyo kama wenzako hawavioni wewe unaviona. Ni vitu kama vipo kama kivuli kivuli, sio hivyo, yani unaona zaidi na zaidi. Kwa hiyo unakuta ni Bwana anatupa huo uwezo, ni viwango. Yes, kuna viwango vya kuona. Utaona hapa mnapita mnatembea, mwenzio anaona kitu kinapita lakini nyie hamkioni, wenzako hawakioni. Nishai kupokeaga maono, nipo na wenzangu, yani lika langu mabinti kule angani, yani nilikuwa ninaona kabisa wanyama hivi. Na waambie wenzangu mnaona anachokiona hawaoni. Kwa hiyo unakuta unapewa uwezo wa kuona zaidi ukipewa hii miwani, yani ni kama unavununua miwani ya mwilini. Utakuta tu, mtu asipovaa miwani ataona kawaida, lakini akivaa miwani yenye lenzi ataona vitu vya kule mbali. Ndivyo hivyo ilivyo ulimwengu wa roho. Ipo miwani ambayo Bwana waga anatuvika. Sasa wengine kwa kuwa hawajui wataibiwa hiyo miwani, wengine watabadilishiwa, wengine itaikiwa giza ukungu katika miwani. Kwa hiyo hata miwani yako unatakiwa iombee, isafishwe, ifanyie ukarabati. Macho hayo yasafishe, toa giza, yamkini wameweka bandia, rudisha. Haleluya. Kwa hiyo ni kipengele ambacho nacho cha kufanyia kazi, kwa sababu taa ya mwili ni jicho. Likiwa kuna lina giza, lina uharibifu, mwili mzima utakuwa katika uovu. Kwa hiyo ni kipengele hicho cha kukiombea vizuri hatua kwa hatua. Utang'oa, wanapakaga dawa katika macho, wanawekaga michanga ya kichawi, wanaweka ukungu giza, wanabadilisha macho, wanaweka makengeza, wanaweka upofu. Kwa hiyo vyote hivyo ni vya kung'oa. Mauti katika macho unang'oa. Haleluya, katika jina la Yesu Kristo, na Bwana ataonekana. Haleluya, mtu wa Mungu. Kuna kipengele cha miwani kama nilivyosema, kwenye macho inaendana na miwani. Mwisho utamwambia Bwana akuvishe, arejeshe nguvu ya kuona. Haleluya, mtu wa Mungu. Na hiyo miwani yako ipigwe mihuri ya Roho Mtakatifu, kwa sababu anaweza akapiga mihuri ya kichawi wamiliki wao. Aya, kuna kipengele kingine tena. Yaani kama unavyoona viungo vyako katika mwili, kuna kukomboa nyota, kuna sura. Unajua shetani anapendaga pia kutumia sura. Unakuta sura yako inatumiwa yani kufanyiwa vitu vya ajabu ajabu. Ndio maana nakwambia bwana huyu unaonekana ni mchawi ulimwengu wa roho. Unaonekana hivi, kumbe ni ibilisi alichukua sura yako kwenda kuitumia kwa lengo tu la kukuchafua wewe. Ndio utashangaa mtu anasema nimepokea maono mtumishi fulani alikuwa hivi na hivi, hivi na hivi, nao kwambia nimeyashuhudia kabisa na Bwana akaniambia hapo ibilisi alikuwa anatumia hizo sura yani kuleta uchonganishi, wewe ujitenge nao watumishi, usiwe nao karibu, kwa sababu anajua unapokuwa nao karibu kuna kitu unapata. Kwa hiyo sasa anavoleta hayo maono ya hivyo ili alete uadui, yani msinie mamoja, umuone kwamba huyu anajifanya anahubiri utakatifu, kumbe ulimwengu wa roho ni mchawi, ni mzinzi. Hilo ndio lengo la shetani. Lakini ukiwa na ROHO MTAKATIFU ukimuuliza anakwambia. Kuna ile kweli unakuta mtumishi ni mzinzi kweli, Bwana atakuonyesha ili umuombee. Lakini kuna ile shetani anatumia sura, anachukua ile sura anaitumia, anavaa sura ya yule, kama mtu unavyokuja wale wame wa ndotoni, anavaa sura ya mume wako, unakuja unashiriki naye, kumbe ni lipepo. Sasa usipojua, usipoomba Mungu akusaidie au kuomba ya maombi, itakuwa ni kipindi cha hatari sana, ni hatari sana watu wa Mungu. Kwa hiyo unakomboa sura yako, unarudisha nuru. Tunaona katika Biblia watumishi wa Mungu Musa, hata yule Stefano, waliangalia, yani sura zao walivyotazama zilikuwa zinang'aa. Na sisi tuombe Mungu atung'alishe sura zetu, wakitutazama wasituone kama ni wachawi, wasikutane na giza wakatuona kama sisi ni mafreemason, wakutane na utukufu wa Mungu, yani wakute sura zetu zinang'aa. Na tuombe Mungu atupige muhuri wa ROHO MTAKATIFU katika paji za uso zetu, yani ziwe zinamilikiwa na Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Kuna nyota, nyota waga zinaibiwaga, kwa hiyo iko na kipengele cha kuombea. Haleluya. Kuna ufahamu na lango la ndoto na maono. Watumishi wengi hasa manabii wanachezewa ufahamu. Iko ndo kitu Bwana ambacho alisema. Hata mimi niliombe kipindi ambapo ndio nakutana na wenzangu, Bwana alisisitiza sana niombee ufahamu wangu. Yaani unachezewa ufahamu, utakuta sasa mafunuo unayoleta hayaendani kabisa. Hayaendani, au unakuta ni mafunuo ndio kweli, lakini hayajatoka kwa Mungu, ni shetani amecheza na ufahamu. Kwa hiyo ufahamu ni kuombea sana. Anakuambia mtu, unakuta ni nabii anakuambia mimi nimemuuliza Bwana akaniambia hivi. Yaani kitu ambacho wewe kabisa unaona kabisa hivi, unashuhudia kabisa hiki kitu sicho, lakini anakuambia mimi Bwana nimemuuliza na kaniambia hivi. Ufahamu. Ukimwona huyo usinaniombea ufahamu wake, kunakuwa kuna shida. Na wengine unakuta hawajijui. Sasa wewe ambao umepata neema ya kujua kwamba kuna kuchezea ufahamu, ingia. Bwana atakwambia kabisa huyu mimi sikumwambia hivyo, lakini ufahamu wake umechezewa. Kwa hiyo muombee, ili yeye Bwana apate kumsaidia, apate kurudi, kwa sababu Mungu hataki mtu yoyote apotee. Kwa hiyo ufahamu unachezewa, na hapa kwenye ufahamu ndipo unakuta maono, ndoto au kumbukumbu zinafutwa. Kwa hiyo ni kipengele cha kuombea sana. Bwana arejeshe kumbukumbu, maana amesema atarejesha vyote vilivyoliwa na panya na madumadu. Kwa hiyo arejeshe kumbukumbu, yamkini kuna ujumbe alikuletea ndoto, maono, arejeshe vyote ili upate kufanyia kazi. Haleluya, mtu wa Mungu. Lango la ndoto na maono likivamiwa, napo inakuwa ni uharibifu. Haleluya. Kwa hiyo unaweka ulinzi, unang'oa chochote kilichovamia lango la ndoto na maono, unaweka ulinzi wa damu ya Yesu Kristo ili ibilisi asiweze kuvamia tena. Kuna kingine hapa, kufuta. Yes, kuna michoro ya kichawi. Tushazungumzia shetani anaweza akakuchorea mchoro mtakatifu wa Mungu. Sasa usipojua kuna kipengele cha kufuta michoro, utatembea katika ule mchoro na mwisho wa siku unakuta unaishia mahali pabaya, unateleza. Sasa hiki sio kipindi cha kuteleza teleza, mtu wa Mungu, ni kipindi cha kuomba sana na kusimama imara, na ndio maana Bwana anaachilia hizi siri zote. Sio kipindi cha kuteleza teleza kusema Bwana atanirehemu, sijui nitasimama. Ujue hatujui siku sasa, unakuta hiyo siku unaoteleza ndio siku sasa ya kujiliwa kwako. Kwa hiyo Bwana anataka tusimame imara, tufute michoro ya kichawi. Wanachora katika huduma zetu, wanachora katika ndoa, wanachora katika kusudi la Mungu kwetu sisi. Wewe unakuta lina, yani unatokea ni uharibifu. Mwisho wa siku yule ambaye amecholewa asiposimama itakuwa ni shida. Na hata sisi tuliopewa jukumu la kuombea watakatifu wengine, basi tusisahau kufuta hii michoro, kuwafutia michoro, na tunaisimamisha michoro mitakatifu ya Bwana Yesu Kristo. Mihuri ya kichawi, nafuta hiyo mihuri ya kichawi, na sisi hapa itakuwa inaeleweka majina katika vitabu vya kichawi. Haleluya. Waga wanaandika majina, wana mafaili yao katika hizi madhabahu. Haleluya. Katika madhabahu za giza za kuzimu kuna madaftari wanaandika majina. Yaani wewe kwa mfano umefungua mlango wamekukamata, wanaandika jina lako pale. Nishawahi kuona counter, alikuwa ni mwanamke agent wa kuzimu, kaandika majina na amefunua hivi, nikawa ninaona kabisa, yani majina nimesoma na hao ambao nimewasoma nilikuwa ninawafahamu, ni wachungaji na wafahamu, yameandikwa katika counter book. Sasa Bwana akanituma tu niombe kufuta yale majina kwa damu ya Yesu. Unafuta ushahidi wote. Huo ni ushahidi ndugu katika Kristo. Anasema huyu mbona tumemwandika huku. Kwa hiyo Bwana anataka tunapoingia maombi tufute. Yaani hivi vipengele tunaomba kila tunapoingia tufute kwa damu ya Yesu, yanafutika. Yamkini kuna signature umejiona sijui darasani unaandika andika, yamkini pale wanakusainisha unatakiwa ufute hizo signature. Yaani huo ni ushahidi. Wewe utajiona umeandika andika, kumbe wanachukua ushahidi wenzako. Kila kinachofanyika kitashikiliwa. Watachukua chochote kukushitaki wewe. Ni mshtaki anatafuta ushahidi tu akukamata akupeleke pale. Kwa hiyo ni kufuta majina yetu, Jina watoto wetu, na kisha tunamsihi Bwana aandike majina yetu katika kitabu kitakatifu. Mungu hawezi akafanya kitu kama muombi. Kwa hiyo anataka tumsihi, tumuombe aandike majina katika kitabu kwa wale watakaonyakuliwa, na ROHO MTAKATIFU atakushuhudia kwamba nimeliandika. Haleluya, mtu wa Mungu. Sasa jina linaweza likafutwa, na ndio maana tunatakiwa tuwezidi kuomba, tunasisitiza. Tunafuta hivi, tunasisitiza. Haleluya. Lakini sio tumemaliza siku moja, jina linaweza kufutwa kwa sababu bado tupo katika dunia ya uharibifu. Haleluya, mtu wa Mungu. Kuna mavazi, Kuna mavazi, yes, hapana. Kuna hii kujitenga na connections. Zipo connections za kuzimu, unakuta unaunganishwa navyo, unajiona upo kwenye vikao vya wachawi, katika vilinge vya wachawi umesimama na watu usiowajua, mnashirikishiki, mara unaosha vyombo, wametoka kupika vyakula vya kichawi, unakuja unaoshishwa vyombo, Mara unafua nguo ambazo wewe mwenyewe hata usivae, unafua vitenge tu unaanika, unafua sijui majola, sijui vijola vile unaanika, Unatumikishwa ndugu ya katika Kristo, au unashirikishwa, wametoka kuanga huko na mavazi yao, sare zao, wewe unakuja unachukuliwa, umeacha mlango wazi, hujaomba vizuri, wanakufulisha zile nguo. Kwa hiyo mwisho wa siku utajiona unaanika zile nguo, wewe huna hata nguo, unavaa mavazi plain, umeshajitenga na hizo nguo, lakini unakuja unazifua, unazianika, ni mlango. Kwa hiyo mwisho wa siku unatakiwa ujitenge, Ujitenge. Tulishaona katika neno la Mungu natuambia roho ya Daudi iliambatana na Jonathan. Kwa hiyo wanaweza kukuambatanisha na connection zao. Kwa hiyo wewe unajitenga na hizo connection zote. Kuna connection ambazo zipo katika nchi, Mifumo sijui bidhaa hizo wameweka kodi, wameweka sijui barcode, ili tu zile connection wa kuungamanisha, unaposhika, unapotumia, kama uko vizuri umeacha mlango, unaungamanishwa na hizo connection. Kwa hiyo ni jukumu lako kuomba kwa damu ya Yesu utengwe. Kama mashariki ilivyokuwa mbali na magharibi, unajitenga na hizo connections zisikukaribie hata kidogo. Hale, yani ni kujihami, kuweka ulinzi wa damu Yesu mpaka uunganisho ndo uanze. Unaweza ukajihami, mtu wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo kuna hivyo, kuna vitu vingi ambavyo tunatumia humu duniani ni connections zimewekwa zinakuunganisha. Kwa hiyo ni neema ya Bwana, tupo duniani anatuombea, lakini hata sisi tunatokea to play part yetu. Kwa hiyo tutajiunganisha na connection za mbinguni. Unapojitenganisha unajiungamanisha na connection za mbinguni, unajitenga na laana. Zipo laana zinaachwa katika nchi, mahali unapokaa, mahali unapofanyia kazi, mahali watoto wanaposoma, hizo laana zinachua, madhabahu za giza wanaacha, wanakulaani, yani shetani anakulaani, anakulaani, unakuta zinakupata wewe. Sasa ni jukumu lako kujitenga na hizo laana, yani huo uharibifu usikupate wewe. Na kuna zile laana unakuta zinapenya, maybe tumeacha mlango wazi hivyo zinapenya. Sasa unabadilisha zile laana kuwa baraka na unajiambatanisha na baraka za Mungu. Mungu aga anaachiaga baraka. Sasa ni jukumu letu kujiambatanisha na baraka zinazotoka mbinguni, kujitenga na maagano. Yapo maagano tunaingizwa watu wa Mungu. Unakuta umerudishiwa chenchi, umeunganishwa kwenye maagano. Unakuta sijui umetembea hivi umeunganishwa. Yaani maagano, kuna namna nyingi ya kuingizwa kwenye maagano. Kuna vyakula ulikula ukaingizwa kwenye maagano. Kuna mavazi ulivaa ambao bila hujaongozwa na ROHO MTAKATIFU unaingizwa katika maagano. Yamkini mavazi uliovaa huko kwao ndo wanasherehekea sikukuu za kipagani. Kwa hiyo unakuta unafungamishwa na maagano. Kwa hiyo ni jukumu lako kuomba Mungu akutengamanishe na hayo maagano na kisha kufufua. Mungu unamsihi Bwana Yesu afufue agano. Unajua Mungu alipotutoa utumwani alifanya agano nasi la utumishi kwamba njoni mnitumikie, njoni kutumikie. Kuna wengine wameingia maagano unadhiri. Kwa hiyo mwambie Bwana afufue na alithibitishe hilo agano. Tunaona katika maandiko Bwana ana ile tabia ya kulithibitisha agano, kuhakikisha. Kwa hiyo tumwombe Mungu alithibitishe agano lake, aliwekee ulinzi na atupe nguvu ya kutii kipindi chote cha agano, tusiwe watu wa kuasi. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo iko kitu ambacho Bwana alisisitiza pia. Kufua mavazi. Sasa hapa kwenye mavazi unakuta kuna mtu unaweza ukavikwa mavazi. Kuna watu wanavikwa mavazi ya ushoga, wanakuwa mashoga, mavazi ya usagaji, unakuta mavazi ya kiume wanavikwa, huku unakuta watoto wanavikwa kibagashie, wanavikwa sio kanzu zile za Kiislamu. Yaani unakuta kuna mavazi, kanzu sijui vikaniki hizi za kiganga, mavazi ya kiganga, mavazi ya kigeni, mavazi yote unakuta umevishwa ulimwengu wa roho. Sasa huku ulimwengu wa mwili unaweza ukajiona kwamba mimi mbona navaa mavazi matakatifu, lakini ulimwengu wa roho umevikwa mavazi ya kikahaba. Unajiona mara umevaa sijui nguo kata mikono, umejiona umevaa nguo fupi, yani wanakuinda, umevikwa hayo mavazi. Sasa usipoyavua, Na ndio maana Bwana anataka tuwe vizuri. Yaani ukifungua milango ipo mingi ndugu yangu. Unaweza ukaona sema, ah, mbona nimefunga milango yote? Tuzidi kumuuliza Bwana milango mingine ambayo hatujafunga ni ipi? Milango ipo mingi. Unaweza kuwa unahangaika, Bwana mimi najiona nimevaa hivi. Kumbe kuna mlango ambao wanapitia, wanatumia huo ndio wanakuvika hayo mavazi. Sasa unakuwa kwa ulimwengu wa roho nafsi yako haipo sawa, Utajiona hivi, jamani mbona nimesali, nimefanya hivi, lakini mbona nimevaa hivi? Kuna mlango ambao bado hujaushtukia, wanautumia huo. Kwa hiyo ni jukumu letu kumuuliza Roho Mtakatifu ni wapi, Kabla huja kuingia kitandani, wapi kuna mlango ambao uko wazi, atakujulisha. Lakini kama tumuulize na si atuambii, tunaingia tunalala huko, tunakutana na kukutana, umevikwa kaniki, umevikwa sijui zile zinaitwaje nguo za Kimasai, ni manguo yote ambayo yanaashiria uovu. Sasa haya yote tunayavua. Utavikwa vitu, pete, watu wanavikwaga pete, Wanafungishwa ndoa, wanavikwa pete ulimwengu wa roho, unavikwa bangili, unavikwa sijui shanga kiunoni, mikanda ajabu ajabu. Kuna vitu vingi, sijui mikufu, Hiyo yote taji, unakuta hivyo vitu unatakiwa uvivue. Kuna vyeo watu wanavikwa, wanapewa malkia wa kuzimu, malkia wa pwani, sijui mganga wa wapi, sijui, yani unakuta vyeo vya kuzimu kuzimu unavikwa, Hivyo vitu unatakiwa uvivue. Haleluya, ni kujihami, lakini vingine Roho Mtakatifu atakushuhudia kwamba hiki kweli umevikwa ndugu yangu. Kwa hiyo unatakiwa uende kadri Roho Mtakatifu anavyokushuhudia. Kisha kuna mavazi ambayo Bwana ametupa, mavazi matakatifu hayo sasa tunatakiwa tuyasafishe, tunayafua kwa damu ya Yesu. Kisha tunamwomba Bwana Yesu atuvike pia, atuvike silaha zake zote. Na neno la Mungu linatuambia tulipofanya dhambi tulipungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo tunamwomba Mungu atupake mafuta pale tulipopunguka atujaze tena, yani atujaze na utukufu wake, Awashe taa zetu, aweke mafuta. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni vya kuomba sana. Haleluya. Kuna kitu kingine hapa. Kuna huduma sasa. Huduma tumepewa huduma, huduma nazo za kuombea sana, kwa sababu kila mtu atatoa hesabu ya huduma, karama, vipawa alivyopewa, kwamba ulivifanyia nini. Sasa yamkini wewe unataka kweli huduma yako iende mbele, lakini kumbe wamekushambulia huduma iende mbele, wamepanda roho pale, roho ya utasa, unakuta huduma iongezeki, imekaa tu. Sasa kumbe wewe ungetakiwa uingie uombe, muombe Bwana, wewe ukumuomba Bwana alishasema ombeni wote kwa jina langu nami nitafanya, lakini wewe huombi, ugusi huduma yako hivyo. Na unaweza usiombee huduma yako ukaombea huduma za wengine, Bwana akafungua huduma yako. Haleluya. Lakini nategemea jinsi unavyoomba, na ndio maana tunatakiwa kiongozi wa maombi yetu awe Roho Mtakatifu. Yeye ndo anajua ni wapi penye shida. Lakini tukienda mwilini mwilini tu kuna shida. Katika hivi vipengele unakuta Roho Mtakatifu atakuongezea vingine, atakufichulia. Haleluya, atakuongezea vingine. Kwa hiyo unatakiwa uombee huduma. Kuna roho zimerushwa katika huduma, roho za mafarakano, roho za kujiinua, hizo zote, mapando ya uovu, mapando, roho zote, unaalika jeshi la mbinguni likang'oe kila pando la uharibifu, kila roho iliyovamia, roho za Yezebeli, roho za kutaka kutawala, roho za kupindua utaratibu wa Mungu. Unaombea yani unakuta kuna huduma zimefunikwa kwa vifuniko vya ibilisi, unang'oa na funika huduma zile kwa kifuniko cha Roho Mtakatifu. Misingi, Biblia inatuambia misingi ikiharibika mwenye yake atafanya nini? Kwa unakuta misingi ya huduma inaharibiwa, na ndio maana unakuta sasa mafundisho ajabu ajabu tu, unakuta hivyo ndio unakuta kanisa imekuwa, lakini mapambo wameshikilia hiki hiki, yani kuna kidosai sijui wanavaa pete. Kwa hiyo mwisho wa siku ni misingi imeshaharibiwa. Kwa hiyo ni kuombea msingi wa huduma ni muhimu sana. Kuombea msingi wa huduma, Mungu aweke misingi aliyoitoa kwa mbinguni, yani inayotoka mbinguni ije iwekwe pale. Vile vile kuomba ulinzi katika misingi ya huduma, kwamba shetani asije akacheza na misingi. Anakimbilia misingi kuiharibu, ili anajua kitakapoharibu ile misingi huduma hiyo basi inakuwa ndio imeshapotea. Ndio unashangaa sasa mahubiri yanayotolewa pale na michanganyo changanyo. Yaani leo unakuta nahubiri sawa, kesho unakuta kuna vichekesho, misingi imeshaharibiwa. Haleluya. Kwa hiyo ni kuombea na kuweka ulinzi katika misingi. Kuomba, kuna vizuizi, kuna wanaozuia huduma. Unakuta Bwana alichora mchoro kwamba huduma ifike isambae dunia nzima, lakini unakuta katika hizo njia za kupita inaweza ikawa ni huduma ya mtandaoni, inaweza ikawa ni huduma katika hema za kukutania hivi, au unakuta huko ni nyumbani mwako mwenyewe, lakini Bwana amekupa hiyo huduma hapo nyumbani iokoe wengine kupitia mtandao. Sasa unakuta kwa mitandao kuna vizuizi, wanaweka kuta, wataweka sio vikwazo, wataweka mashimo. Kwa hiyo unakuta huduma tu inadondoka, inadondoka, inadondoka. Lakini kumbe ungetakiwa uombee, utume ulinzi, moto wa Roho Mtakatifu, damu ya Yesu isafishe ile njia, kisha unaegesha ulinzi wa damu ya Yesu, unaipandisha huduma. Haleluya, unaipandisha, kwa sababu waga wanachora michoro, yani unakuta kama vile mishale ya YouTube mara imepanda, nyingine mara sometimes inashuka. Sasa wewe unapandisha ule mshale uwe juu.
Siku zote giza, wanatuma giza katika huduma, unakuta watu hawaoni hiyo huduma, ndugu yangu. Yaani wewe unajitahidi lakini watu wanaipita, giza katika huduma. Kwa hiyo unaachilia nuru. Haleluya, unaachilia nuru katika huduma. Haleluya, mtu wa Mungu, lile giza unaliondoa, kisha unaalika nguvu za Roho Mtakatifu zitawale katika huduma. Yaani isiwe nguvu za giza, kwa sababu nguvu za giza zinaweza zikatawala huduma. Madhabahu unakuta imekamatwa na nguvu za giza, hapo hakuna tena huduma. Kwa hiyo lakini kama madhabahu au huduma ikitawaliwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndio kiongozi, kuna uzima, kuna ushindi. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo katika huduma hivyo vitu ni vya kuviombea sana. Kitu kingine ni uchumi. Shetani anajaribu kucheza na uchumi wa huduma. Unakuta huduma imeshikiliwa uchumi. Yaani mnataka kusambaza, kufanya uinjilisti mnashindwa, kupanua kanisa mnashindwa, kwenda kuwapa watu nauli waje kanisani mnashindwa, hela hakuna, kulisha, yaani hivyo uchumi. Kwa anajua akishika hela hapa watu watakosa 1 2 3, na itakuwa sababu wengine hawata, maana tunatofautiana imani. Wengine unakuta mpaka mtu akikosa tu nauli anakaa nyumbani. Sasa mwingine unakuta kupitia nauli unayompa ndo anakuja kuokolewa huko huko. Kwa hiyo shetani anashika uchumi. Kwa hiyo ni kuombea uchumi wa huduma. Haleluya. Yaani lango la uchumi katika huduma. Iko ni kitu kingine. Kwa hiyo kuna vyakula pia, vyakula vya huduma, yaani vyakula ambavyo ndo kondoo wanakula na kunywa. Chakula kile unaombea, Unakuta ibilisi anaiba magunia nafaka, unakuta ni mtu kitu kinachohubiriwa pale. Yaani masomo unakuta ni yale yale tu, yale yale. Leo mchungaji kahubiri upendo, kesho upendo, hivyo hivyo. Na kati kuna vitu vingi watu wanatakiwa wafundishwe. Yaani unakuta mchungaji kama kakaukiwa, kaishiwa, hana. Unakuta hata kama vitu watu wanatakiwa walishwe vyakula kabisa vya kuwatia yani mifupa yao wajazwe mafuta, lakini unakuta hawanenepi, wanalishwa kitu kile kile. Ni kama mwilini, wewe kila siku unakula makande tu, kila siku makande, kila siku makande. Au changanya hata kusema leo makande, kesho maharage, kesho unaweka sijui choroko hivi, nafaka mbalimbali. Yaani kitu kile kile kimoja. Na kati hapo kuna ile kweli Bwana ameamua mwenyewe ule hivyo, lakini kuna ile unakuta ni ibilisi ndio ameweka vizuizi pale. Magunia yameibiwa, huduma imeishiwa chakula, na utaonyeshwa sometimes kwenye maono sahani yako ipo tupu, haina kitu, kwamba Bwana anakuambia hapo umeishiwa. Utaonyeshwa magunia yameibiwa kabisa. Hivyo mimi ishawahi kutokea zamani huko kwamba nilisikia sauti kwamba magunia sijui elfu ngapi yameibiwa, nikawashirikisha wenzangu tukaanza kurejesha yale magunia. Yalikuwa ni magunia mengi yamejaa nafaka hivi yameibiwa. Kwa hiyo tukarejesha. Iko ni chakula cha kuwalisha watu. Ndio kile unakuta mtu anasimama kule YouTube anaanza kuleta kama ni jumbe, kama ni nini, ndivyo hivyo vyakula anavyozungumzia hapa. Mafundisho ya madhabahu wanaofundisha watumishi wa Mungu ndivyo hivyo wanaibaga, ili wewe tu ukaukiwe ubaki hivyo. Haleluya. Kwa hiyo ni wajibu wako kumwomba Mungu arejeshe, pia kutakasa hivyo vyakula. Unakuta vyakula, unakuta sometimes unaweza kuonyeshwa maono chakula kizuri, wali mamkini na maharage, wali na nyama, lakini mle ndani kuna uchafu, labda kuna mende amekaa, kwamba chakula kimeharibiwa, kimechafuliwa, au hata uji wa lishe kuna uchafu umeingia mule, hapo umekichafua. Kwa hiyo utakuta katika mahubiri huyo mtumishi atakaanza kuhubiri, kuna kitu pale kitakuwa kipo sawa, ataongea kitu ambacho hakijatoka kwa Mungu, ni mawazo yake. Unakuta pale ndio shetani amepenyeza lile. Anakwambia kitu fulani fanya tu, haina shida, kumbe sio, yani tayari kilianzia ulimwengu wa roho, hakusafisha kile chakula na alionyeshwa kuelewa. Sasa Bwana anataka tusafishege vyakula vyetu na tunatumia damu ya Yesu Kristo. Haleluya, mtu wa Mungu. Ehe, kuna kipengele kingine sasa hapa. Kipengele kingine ni kuomba rehema na toba, kutokukaa katika nafasi zetu na kuvunja maagano. Mara nyingi sana unakuta Bwana anatakaga muda fulani ambao umepatana naye ukae, au unakuta umewekwa eneo fulani usimame nafasi yako, kwamba wewe unaomba kadi ya yale masaa ambayo Bwana amekwambia ikifika saa fulani anza kuombea, kuomba. Sasa wewe hauombi, unaomba muda unaotaka wewe. Sometimes Bwana anaweza akakwambia omba muda fulani, yani ule muda ambao umezoeka usiombe, akakupa kibali. Lakini wengine wanajua huo muda maybe wanasema sasa hivi najisikia uchovu siombi, nitaomba baadaye. Kumbe ule muda Mungu ana maana yake anavyokuambia. Sasa hapo unakuwa hujakaa katika nafasi yako, unavunja agano, mlipatana na Bwana, kile inapofika Saa 9 muombe, lakini inafika saa 9 wewe hujaanza. Au sometimes hata saa 9 muda unakwenda nusu saa ndo unaingia kuomba, na wakati maybe uliambiwa saa 9 kamili. Kwa hiyo huko ni kuvunja agano, tusiwe na mashtaka yoyote, Mungu atusaidie. Kwa hiyo tunaomba kufuta hayo mashtaka, maana yani mashtaka yanapelekwa kwamba huyu mbona hajasimama katika agano alilofanya naye, huyu mbona hajakaa katika nafasi yake, anakushtaki. Kwa hiyo tunafuta mashtaka ambayo yamepelekwa kule. Vibali ni sehemu nyingine ya kuombea. Haleluya, mtu wa Mungu. Kibali. Kwa hiyo unakuta katika kibali hapo uaga vibali vya kufanya kazi ya Mungu. Unakuta mtu anaenda sehemu fulani anakataliwa, yani kitu anachokipeleka ni Bwana amemtuma lakini anakataliwa hivyo, hakuombea kibali chake. Kibali kinaweza kikapandiwa mauti. Kwa hiyo ni kuomba, kapigiwa mihuri ya kichawi chawi, unaweza ukabadilishiwa vile vile kibali. Kwa hiyo ni hayo yote Roho Mtakatifu atakuongoza. Kwa hiyo hiko ni kipengele cha upande wa toba. Hii ni upande wa kwanza. Kingine Bwana akaongeza ni kuombea tabia mbalimbali. Kuna tabia ambazo zinajiinua. Unakuta umesafishwa ndio, lakini kama unavyojua hii ni vita. Shetani anaweza akaendelea. Yaani unatakiwa uombee kila inapoitwa leo unapopata nafasi ya kuingia magotini. Omba Bwana kuzuia zile tabia za kujiinua, kupandikiziwa. Unazuia hizo tabia ambazo shetani amekudhamiria kukuwekea ili kukutoa katika kusudi la Mungu. Haleluya, mtu wa Mungu. Kwa hiyo kuna sasa huku kote sasa ndio watoto mashoga na kuombea vile kitu kingine. Unakuta mihimili hapa kama nilivyosema kwenye mihimili mitatu ya nchi ndio bunge, serikali na mahakama. Hapa utatubu, kuna uchawi, uchawi umezidi sana katika hizi nchi tunazokaa. Dhuluma hapa ni mabara yote saba dunia nzima. Dhuluma, ugumu wa mioyo, kiburi. Kuna kafara, kuna ibada za sanamu. Hivi pengine ambapo hapa ibada za sanamu ndio ibada za kipagani, Krismasi, Halloween, sikukuu za mayai zile za Pasaka, sikukuu zote za kipagani unajumlisha hapa, mikataba ya kuzimu ambapo kuna chanjo sasa ya corona ambayo inapitishwa kwenye nchi, mikataba ya ushoga unaichoma, kuna mafaili ya chanjo hapa tunaitia moto, tunateketeza haya mafaili. Tulionyeshwaga mafaili yalikuwa ni mengi sana kipindi tunaanza kuomba, yalikuwa ni mengi, yani ni mengi mno. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akuongoza unapoteketeza ya mafaili, na yanazidi kuwekwa, yanazidi kuwekwa. Kama nilivyosema, inaweza ukateketeza ikabaki vikaratasi vinachukuliwa hivyo hivyo kama ushahidi. Kwa hiyo ni kuteketeza mpaka majivu na kuyasambaratisha. Kuna kusafisha DNA za watu wa dunia nzima ambao walipigwa chanjo ya corona. Ndugu yangu, kama ndugu yako alipigwa, nilishazungumzia hapa Bwana alitaka ufanye nini, lakini lipo jukumu la kuombea tena kusafisha hizo DNA zitakaswe. Kuna misingi mibovu katika nchi. Bwana ndio ameumba hii misingi ya nchi. Kwa hiyo unakuta shetani anakuja kuharibu ile misingi kwa kuleta hekima ya kishetani, hekima ya kibinadamu. Kwa hiyo tuombe, tunang'oa misingi kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Tunaomba Bwana aweke misingi inayotoka juu mbinguni. Haleluya. Sasa hapa kipengele kwamba unapoomba hayo maombi usisahau kubomoa madhabahu. Zipo madhabahu nyingi mno za ufalme wa giza zinasimamia kila kipengele, madhabahu za usinzi, madhabahu za umaskini, madhabahu za kutaka wewe usiende katika kusudi la Mungu, za ulevi, za hivyo. Yani unakuta za shule uliposoma zikurudishe tu huko nyuma. Madhabahu nyingi zipo. Kwa hiyo hapa ni kubomoa, ambapo Bwana amesema zibomolewe kadri ya maandiko, kwamba imeandikwa pale kwamba kuna madhabahu juu ya milima mirefu, juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Hapo utatumia nyundo, rungu, kuna kuvunja hizo, kubomoa nguzo. Unabomoa pia kwa rungu, kwa nyundo, kuteketeza maashera, moto wa Roho Mtakatifu, unakukata kwa upanga wa moto, unakata sanamu zote na za kuchonga za miungu. Pia kuna kuchoma mafriji na vyakula vya madhabahu. Katika madhabahu kuna watu wanalishoga vyakula, kuna vyakula vyao mafriji yao wanahifadhi vitu, unachoma. Kuna silaha zao unachoma kwa moto wa Yesu. Kuna vitendea kazi vyao hizi rada, antena, sijui TV, unapasua pasua. Mavazi, ushahidi wote katika madhabahu wamehifadhi huko ushahidi, yani wa watakatifu wa Mungu kwamba huyu tuje tumshtaki hivi, unateketeza. Yani unafumua fumua hizo madhabahu. Mwisho wa siku unakuwa ni ushindi. Unatumia damu ya Yesu, unafuta majina ya madhabahu, madhabahu yao, kisha unasafisha damu ya Yesu, unajenga, unaomba kwa nguvu za Roho Mtakatifu Bwana ajenge madhabahu takatifu, kadri Roho Mtakatifu anavyokuongoza. Kitu kingine ni roho ya uamsho. Yes, wafungua waliofungwa. Bwana anataka tuombee ndugu zetu, ndugu katika Kristo. Tuombee, una kaka, una dada, mpeleke mbele za Bwana. Mungu anawahitaji kakuokoa. Unakuta kwenye ukoo mzima wewe peke yako umeokoka.
Ili waombee wale wengine nao wapate neema ya wokovu. Sasa unakuta mara nyingi tunawasahau ndugu zetu. Unasema nimeshawaombea sana nimechoka. No, usichoke. Yamkini hata wewe jinsi ulivyokoka kuna mtu alikuwa anakesha kukuombea. Hatujui nani alituombea, lakini unakuta kuna mtu alikesha, alikuwa na asipoomba tu Mungu anamkumbusha muombee huyu, muombee huyu, mpaka umekuja kuokoka. Sasa na sisi tunatakiwa tubebe jukumu la kuombea ndugu zetu, tusiwaache. So tumekazana tu na watoto wetu na wame zetu. Ndugu, kuna mama, baba wapo, sio shangazi nani, tuwaombee, tuwapeke kadri ROHO MTAKATIFU atakavyokuongoza. Tuwafungue watu wamefungwa magerezani, wapo katika mashimo, tukomboe, haleluya, tuwakomboe, tuombe ukombozi wa nafsi zao. Pia kuna kuomba, yes. Mungu aachilie, azidi kuachilia ROHO YA UAMSHO. Watu wazidi kumpokea Mungu, waijue hii injili ya kweli, hii injili ya kuwapeleka mbinguni, sio injili ambayo wameizoea tu ya kuweka misalaba chini. Watu waendelee kuokoka, pia kujazwa nguvu. Tuombe kujazwa nguvu za ROHO MTAKATIFU. Nguvu zitawalaki pale tunapoishi, zituongoze, zikae ndani yetu. Bwana azidi kukamilisha makao yake ndani yetu kwa wote ambao wamempokea ROHO MTAKATIFU. Na vingine ROHO MTAKATIFU atakuongoza mwenyewe. Kisha unamshukuru Mungu. Unamshukuru Mungu kwa hayo yote ambayo Bwana amefanya kadri ROHO MTAKATIFU anavyokuongoza. Shukrani ni kitu muhimu sana. Nakumbuka nishawahi kushuhudia kwamba kuna siku tulishukuru shukuru tu juu juu, Bwana akaja kwa ukali akasema mmeshukuru vipi? Upande wa pili kule falme za giza zinamcheka, zinaambia he, hawa ndio unaosema sijui wanakupenda, wanakushukuru hivi. Kwa hiyo Bwana anataka tunaposhukuru ushukuru kutoka moyoni. Kila kitu katika maisha yako, kiungo chako, Mungu anataka umshukuru. Sijui viungo vyako vinafanya kazi, mshukuru Mungu, mshukuru kwa undani, kwa kumaanisha. Mnasali mtandaoni, ndugu yangu, shetani anaweza akaharibu mtandao mshindwe kusali, lakini mmesali mwanzo mwisho, unakuta hata yani kama ni mtandao kidogo tu, lakini mkaelewana, mmemaliza hadi ibada, ni jambo la kumshukuru Mungu. Unaiko kifaa simu unaomba, ni jambo la kumshukuru Mungu. Wengine hawana hivyo vifaa, wapo tu hawajui hata wataomba na nani, wana Nokia torch sijui nini, lakini wewe una simu ya smart ya kuingia kuomba na watakatifu wa Mungu wapo maeneo mbalimbali, state mbalimbali. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Amani uliokuwa nayo. Kuna watu wanakaa nchi ambazo yani hata kufungua kinywa kusema Yesu au waimbe hata mapambio, ndugu yangu, ni hatari. Unajificha huko chini ya uvungu, lakini wewe umepata neema, una amani, unaomba. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Kukujulisha siri zake ili ufanye matengenezo ni jambo, kuwa hai ili kutengeneza ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo vipengele ni vingi sana, tusiseme tu Bwana asante, asante, asante. Mshukuru Mungu kwa kila jambo alofanya. Damu yake, jina lake tunalotumia ni jambo la kumshukuru, kwa sababu hakuna jina lingine lenye mamlaka. I hope hapo nitakuwa tumeelewana ndugu katika Kristo. Hiyo sadaka kama nilivyokwisha kuelezea ni jambo muhimu la kutoa sadaka. Mungu apate kuwaongoza sawa sawa na mapenzi yake. Haleluya. Kisha utamalizia na sala ya Baba yetu, inakuwa hayo maombi yameishia hapo. Ndugu katika Kristo, I hope kama kuna swali ambalo hujaelewa basi utauliza. Baba, katika jina la Yesu nalitukuza na kuliinua jina lako. Ninasema asante Mfalme amani, sifa, heshima, utukufu ni vyako. Asante maana Bwana umependa leo watakatifu wako wapate kupata haya vipengele hivi vya maombi, nami nimefikisha sawa sawa na vile umekusudia Bwana majeshi. Sifa, heshima, utukufu ni vyako. Nafunga ujumbe kwa damu ya Yesu na kuongelea mwili wa ROHO MTAKATIFU. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.